Ramazan, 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 Ramazan kwetu Ramazan,
Ah, haya sia kuna ngoma fulani kwa hisia sana hiyo. Inakuja hiyo. Ah. Ile mguu shingo mguu. Tia mguu tia. Tia tia. Katikati tia. Ah. Mambo ni mengi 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 sana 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 kabisa. Ah, Wachangala.
Ah, rafiki yangu.
Upo?
Nipo rafiki yangu.
Njoo kae hapa.
Ah, asante sana.
Njoo kae hapa.
Ah, rafiki yangu.
Kaa hapa kijana.
Ah, haya rafiki yangu.
Hii kwa kwanza vipi?
Eh? Ah.
Wachangala.
Ah, eh?
Acha.
Eh.
Hatari sana hiyo.
Eh, kauli hadithi rafiki yangu eh?
Hatari sana.
Eh, eh, eh.
Ah. Bora ilivyokuja.
Eh? Eh.
Hii moja ya kwangu.
Sawa sawa.
Hii moja.
Yangu.
Hii kuna ya kwangu. Sasa ishaanza.
Shanja.
Hii sijafungua hii.
Sawa.
Hii ya kwako.
Ya kwangu wewe.
Ya kwako.
Sawa.
Bora nini yangu wewe.
Ah, sawa. Damu damu.
Hii bwana.
Eh?
Kesho nikuta jana.
Eh.
Mbona makubwa?
Eh, picha na rafiki yangu.
Yaani mbona utanuna?
Eh?
Ah! Makubwa ka.
Nihadisie rafiki yangu. Niambie.
Nilipotoka hapa jana.
Eh.
Sawa, kuna nyumbani.
Eh.
Sina ngaba tu.
Eh?
Uwanja mzima wote wangu.
Eh?
Ah! Uwanja mzima wote wangu. Wangu shamba kweli kweli.
Wewe bwana.
Ah, kaka wewe.
Eh?
Yaani kwa mka asubuhi.
Eh.
Miguu yote itope tupu. Miguu yote itope tupu. Huku mgongoni sasa.
Eh.
Alama za fimbo.
Mm.
Alama za fimbo kaka.
Umepigwa fimbo.
Ah. Yaani nyama zito.
Mm? Ana pole. Yaani pole.
Ah, sawa.
Ila sasa kaba hamna kolomelo unalo, yani siri umeshindwa kuificha.
Sasa kaka, amri yangu.
Hilo ndio tatizo, pombe.
Ah. Yote amri ya pombe kwa nini?
Sasa kumbe nani hizo pombe mnazokunywa hizo ndio zinawasababisha tabia mbaya.
Si pombe kaka. Ah.
Haya mapombe ndio yanawaharibu.
Taswira kwambia.
Mimi naondoka zangu, hiyo tabia sio nzuri, haifai.
Ah. Wewe bwana kaka. Kwa hiyo kwanza wewe usichanganye.
Ya, sitaki.
Mimi si mwili bwana.
Tabia gani? Urafiki gani na mlewa pombe unalewa alafu unakuwa ovyo ovyo?
Ah. Wewe vipi?
Mimi naondoka. Shauri yako.
Mimi nalewa mwili tu.
Shauri yako bwana.
Wewe vipi? Mimi nalewa mwili tu sio akili. Ah, wewe na mwenye nyumba yenu moja. Swahili. Kwanza wewe ushanitosa. Na pombe yako nachukua ile ondoka nayo. Mbavu wewe. Sasa spidi ndio nataka kwenda naye napenda zangu huko. Spidi. Kaba naye. Wangu kuma una nusu.
Ramazan, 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 Ramazan. Oh, oh, Ramazan,
Kwanza mimi nishukuru sana Ustaz Pajero kwa kile ambacho unaenda kukifanya siku ya leo, maana swala la kufuturisha kuna wengine wanaliona dogo sana, lakini mimi
Ramazan.
Ni kweli.
kwangu naliona kubwa, sababu kuna watu wamepewa, lakini kwenye swala la kutoa kwao ni gumu sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa. Kwa hiyo mimi na imani kabisa Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kile ambacho unachokifanya, kwa sababu mwezi huu una fadhila kubwa sana. Huu mwezi ni mwezi wa kutoa, huu mwezi ni mwezi wa kutubu, na mwezi huu unapotoa unapata kikubwa zaidi. Na ndio maana hata tunapowaambia watu kwamba mwezi huu unaposoma Qur'ani kwenye mwezi wa Ramadhani tofauti ambapo unaposoma Qur'ani katika miezi ya kawaida.
Ni kweli, ni kweli.
Ukisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani unapata fadhila nyingi sana, kwa sababu ndio mwezi ambao Qur'ani umeshuka mwezi huu. Na hiki unachokwenda kufanya leo hiki kwa umri wako wewe, kuna watu wanasema labda kwa sababu Hivi vitu vinatakiwa vifanywe na watu labda wenye mali, watu wenye uwezo, lakini kwa kile kidogo utakachokwenda kukutoa, Mungu atakulipa kwa kile kile kidogo chako, atakulipa vikubwa, kwa sababu umeenda kuwafuturisha wengine, labda walikuwa hawajui leo wanaenda kufuturu kitu gani.
Ehe, wenye uwezo. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kwa hilo tu Ustazi Pajero niseme tu Mwenyezi Mungu akuzidishie sana kijana wangu.
Inshallah, inshallah. Bwana, ni kweli ulichokiongea, lakini vile vile na mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo alionipa, japo ni mdogo, lakini nimeamua nile na Waislamu wenzangu na watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Sina mengi, lakini pia tunashukuru pia kwa kutuongoza vyema.
Kama alivyosema Sheikh Pajero hapa, Ustaz Pajero, hatuna mengi ya ziada, lakini yote kwa yote ni Allah ndio anayetenda. Sio kwamba Sheikh Ustaz Pajero hapa ana kipato kikubwa sana, ni kipato chake cha kawaida, lakini pia Allah amemjalia tahfifu ya kumpa riziki iko iko na amempa moyo wa kuwa wa kutoa. Kwa hiyo kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu hajatujalia kipato, tunaenda leo kufuturu kwa Ustaz Pajero, Allah atamlipa kwenye mafungu yake anayotoa. Lakini pia nikupongeze shekhe wangu, shehe wetu hapa asingetoa bila ya jitihada zako, kwa sababu huwa sisi tunaandaliwa na wanaotuandaa ni nyie viongozi wetu wa dini. Shekhe wetu umemwandaa na ukiungana na sisi vijana wengine, mpaka leo hii tumekuwa tuna imani, lakini imani imetoka kwako. Kwa hiyo kwa hivyo tukushukuru na tunaomba utushike mkono, kwa sababu laiti ungetuachia kipindi kile, basi na sasa hivi na sisi tungekuwa kwenye vijana waliopotea. Lakini kwa hilo Mwenyezi Mungu akulinde na akupe moyo huo huo, shehe wetu uzidi kutusimamia.
Sawa sawa.
Naam.
Naam. Basi mimi naona twende tukajiandae kwa ajili ya magharibi. Baada ya magharibi tuungane twende kwa Sheikh Pajero tukapate riziki.
Naam. Inshallah.
Kupata riziki.
Naam.
Haya.
Basi sasa tungeenda.
Haya.
Haya, inshallah.
Haya.
Oh, oh, Ramazan, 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 Ramazan kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alqail wassalatu wassalamu ala nabii wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darasa letu leo linazungumzia swala zima la mfungo wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ameuleta mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kwa ajili ya kufanya toba na kujitakasa ili tuweze kukutana katika viwanja vya pepo na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani kila mtu aliyekuja kwenye darasa hili anatamani akutane na mtume katika viwanja vya pepo, ama sivyo?
Kweli.
Ehe. Kwa hali hiyo basi inatakiwa tujitahidi kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani vizuri kabisa, na mtu anayefunga makumi yote matatu na akafatizia na zile siku sita, basi huhesabiwa amefunga, thawabu zake ni sawasawa amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo tujitahidini tuwe tumefunga mwezi huu wote, tuhesabiwe kwamba tumefanya tulipe thawabu za mwaka mzima. Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Katika somo la leo tunazungumzia somo la hedhi ambalo linawahusu sana ninyi kina mama.
Jamani, hii ada inapokuja ina mtu ikishapata ile ada ya hedhi haruhusiwi kufanya ibada ya funga. Sisi tumeelewana eh? Lakini sasa kuna wengine kupitia kipengele hiko cha hedhi, basi mtu hata kama hedhi hakuna anasema jamani, mimi niko kwenye hedhi, ili mradi tu anataka apate kula kula mchana. Allah amekataza jamani kula mchana. Sasa wewe utanidanganya mimi, utawadanganya na wengine, lakini Mwenyezi Mungu anakuona. Sasa kwa nini usimwogope Mwenyezi Mungu na kuamua kufanya mambo yale ya haki? Jamani, tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Nashukuru. Kwa hali hiyo, kwanza kabla sijaendelea nikaribishe maswali. Kama mtu ana swali aulize. Inshallah na mimi kwa uwezo wa Allah nitajibu. Basi lile nitakalolishindwa nitapeleka kwa mashehe zangu. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Samahani shehe, nilikuwa nina swali.
Ndio.
Hivi sisi wakina mama tukiwa kwenye hedhi, yani kikomo chetu cha hedhi ni huwa baada ya siku ngapi? Na tunapomaliza huwa tukimaliza tunatakiwa tujitayarishe kama kawaida, tutie nia na kuingia kwenye funga.
Nashukuru kwa swali zuri. Kwanza, unapokuwa katika hedhi pale huruhusiwi kufanya ibada hiyo ya funga, na hedhi zina muda wake. Kwa mfano siku 3 zikaendelea labda 7. Sasa zikienda zikizidi, hiyo tena inakuwa kama mustahadha, ina maana inakuwa inazidi zile siku 7, hiyo tena inakuwa sio kawaida, inatokana na ile ada inakuwa sasa ni ugonjwa. Si tumeelewana eh? Hapo sasa inabidi watafutwe au utafute ile ushauri wa madokta au vipimo kwa madokta ili ujue unasumbuliwa na tatizo gani.
Ndio.
Si tumeelewana eh?
Ndio.
Maradhi yako mengi. Kwa wao sasa wana vipimo vao, wakichunguza wataona kwamba kwa hii hali si kawaida, basi kutakuwa na kitu hapo. Basi inshallah kwa uwezo nao waliojaliwa na Mwenyezi Mungu utaweza wakafanyia uchunguzi na kukupatia matibabu na Mungu akakujalia ukawa vizuri kabisa. Na mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe samani, kwa sisi wamama tukiwa kwenye hedhi, je, tunaruhusiwa kuswali?
Ndio. Wanawake mnapokuwa katika hedhi, ibada ya swala na ibada ya funga na kusoma Qur'ani, sawa, na kuzunguka Al-Kaaba na kutufu na kupita msikitini katiza, kwa kweli hiyo hairuhusiwi. Sijui tumeelewana eh? Kwa unapokuwa katika hedhi vitu hivyo haviruhusiwi, lakini utakapomaliza ile ada yako kisha ukajitakasa, basi ibada zingine zinaendelea kama kawaida. Umenielewa hapo sijui?
Nimekuelewa.
Kuna mwingine mwenye swali? Naona muda unakwenda. Mimi nilikuwa naomba tu kwanza, wakina mama mnashauriwa mnatii waume zenu na mnawasikiliza. Tumeelewana eh? Ehe, sasa kwa muda huu ningependa nitoe ruksa muende mkaandae vijiftari iftari. Si tumeelewana eh?
Ndio.
Haya, labda tuombe dua tu kwa ajili ya kunani. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbil alamin wa sallallahu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala habibina wa shafi'una wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesho inshallah.
Ramazan, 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 Ramazan kwetu. Ramazan, Ramazan, Ramazan kwetu. Ramazani kwetu, mama mwenye nyumba.
Ndugu yangu, hebu simama. Bwana, unafanya vitu ambavyo havieleweki. Mwezi wa Ramadhani mzima huu watu wamefunga, unakunywa mapombe ndugu yangu. Astaghfiru, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika huu ni msiba mkubwa sana kwako. Huu ndio mwezi watu wanatubia dhambi zao. Watu wanafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kila mtu anataraji kutoka kwake mema. Wewe kijana mdogo unakunywa mapombe tena mchana kweupe, ndugu yangu, kweli? Astaghfiru.
Sasa wewe kama msiba nyumbani mingi bwana matanga.
Nakwambia ni msiba kwako, ila utakuja kunikumbuka. Nakwambia wallahi utakuja kunikumbuka.
Wewe ndio ukumbuke wewe nani bwana? Ndio ukumbuke wewe nani? Mimi ndio ukumbuka wewe ulikuwa kama nani bwana? Una lolote. Wewe baki sasa kabisa, baki na dini yako na baki na pombe yako. Tatizo ni wapi? Wewe kaa juu unajua sana sawa na kwako wewe. Sasa hii juu ya pombe. Hapo sawa kama tugala pasi kwa pasi. Ndio hivyo. Wewe kama unapita huko, mimi napita huko. Hivyo hivyo. Hakuna la ziada. Sasa ukumbuke jo, utalikumbuka. Wallahi, msiba mzito. Sasa msiba mzito. Ndio ukumbuke bibi yangu Bi Mwajuma. Nakuuliza. Sio changanya na habari sasa hizi. Yule mwingine sio kama Masia. Nakutana naye sio ndo paroko. Sio she. Sasa kama naye paroko, wewe she paroko. Nanichanganya sana bwana.
Sikilize nakwambia. Nisikilize ninachokwambia, wallahi nakuapia wewe utakuja kunikumbuka.
Wewe bwana nenda.
Nakwambia utakuja kunikumbuka. Hicho kiburi.
Wewe ukumbuke.
Endelea na kiburi chako.
Sio, sasa kumbuka. Wewe kumbuka kwa bibi yangu Mwajuma. Wewe nenda bwana. Wewe unachanganya, sio Masia yule, usio she. Sasa anachanganya. Watu wote si Masia paroko.
Ramazan kwetu, Ramazani kwetu, mama mwenye nyumba naye kumbe mwanga, baba mwenye nyumba napenda kudanga, anatoka na wapangaji wake haoni aibu. Kwa wapangaji napo kule majanga, kiume kazi yao kuiba, wa kike kudanga anadanga. Ramazan, Ramazan, Ramazan.
Hatimaye tumeshinda na tumeshinda Ramadhani.
Natumai tutakuwa na nguvu na tutapita sehemu yote kuanzia sasa.
Tunaenda kuwa na nguvu.
Sawa sawa.
Bintiki, aisee, wachawi tuna roho mbaya sana.
Kweli kabisa.
Yaani dada kama huyu na alivyonona na kimimba chake kidogodogo, tunaenda kumla nyama.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Waliokuwa wanatufelisha mitaani tunaenda kuwafelisha wao sasa.
Ndio. Sawa sawa.
Tumchukue sasa, peleke kwa mkuu.